Umeshawahi kusikia kuhusu mkutano? Mkutano, umeshawahi kusikia kuhusu mkutano? Umesikia mikutano gani? Ya nini? Ya chama. Chama gani? Hapa shuleni mnafanya mikutano ya nini? Viranja wamefanya mkutano kutoka mchagulio, mlifanya? Mikutano hapa shuleni ni ya nini? Ya viranja, ya walimu. Umesikia mikutano ya walimu? Haujasikia mkutano wa wazazi? Juzi kulikuwa na mkutano ya wale ambao wanasaidia, wanaitwaje? Wa shule. Sijakwambia uwaite hivyo kwa Kiingereza. Hujasikia huo mkutano? Kamati ya shule. Wa? Nimekwambia usiseme hivyo na nimeambia wengine na ukarudia Monchari. Sasa tabia mbaya kwa nini? Kwa hivyo mkutano ni nini? Ni mkusanyiko wa wanachama, si ndio? Kujadiliana kuhusu chama chao. Kunaweza kuwa na mkutano wa wana mazingira, mkutano wa wanakijiji, si wanakutana kwa chifu? Mkutano wa chifu. Kwa hivyo mambo kama yale. Kwa hivyo tusome ile hadithi 51 mara alipoingia kwa pamoja.
Mara tulipoingia kwenye sebule ile, tuliketi chini kusubiri mkutano uanze. Jumba lenyewe lilikuwa kubwa kama kanisa. Urembo wa kila aina ulitundikwa ukutani. Viti vilipangwa vizuri mbele na nyuma ya jukwaa. Ilikuwa mara ya pili kwa chama cha Umoja wa Vijana wa Kenya kualika wanachama kwenye mkutano mkuu wa mwaka. Baadhi yetu, kwa sababu zisizoeleweka, tulikuwa hatujapata nakala za kumbukumbu za mkutano uliotangulia. Wengine walikuwa wamezipokea kwa njia ya posta. Sisi tulichukua nakala zetu, huku wengine wakizipitia wazi kwa mara ya mwisho kabla bwana mwenyekiti aingie. Kuambatana na kumbukumbu za mwaka jana, karatasi ya mwaliko ilionyesha shughuli za mkutano wa tarehe ile. Pia, barua ya mwaliko ilionyesha ajenda ya mkutano, tarehe yake, siku, saa pamoja na mahali pa mkutano. Kisha ilionyesha shughuli muhimu za ziada. Mwenyekiti alianzisha mkutano huo na kuwakaribisha waliohudhuria. Alieleza furaha yake kwa wanachama kuhudhuria kwa wingi. Kwa wale waliohudhuria kwa mara ya kwanza, ilikuwa nafasi bora kukutana na kujuana na kamati kuu ya chama. Wanakamati walitambulishwa. Kila mmoja alitajwa wadhifa wake katika chama. Hakukosa pia kutoa masikitiko yake kwa wale ambao hawakuhudhuria kwa sababu moja au nyingine. Wengine walikuwa wametuma udhuru. Mkutano uliwasikitisha wale walioshindwa kuhudhuria kwa sababu ya ugonjwa. Kwa wale waliokuwa wamezisoma kumbukumbu za mkutano wa kwanza, ilikuwa nafasi ya kuidhinisha kumbukumbu hizo. Mmoja wa waliohudhuria alipendekeza kuidhinisha na wengine wawili wakaunga mkono. Kwa hati ya mkono wake mwenyewe, mwenyekiti alitia sahihi yake kwenye nakala ya katibu ili kuidhinisha kumbukumbu hizo kama hati rasmi ya chama. Shughuli muhimu sasa ilikuwa kujadili matokeo ya kumbukumbu. Kulitokea ubishi mwingi. Wengine walipinga msimamo uliochukuliwa juu ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, kwa nini kuweka vikwazo vya umri wa wanachama? Hii ilitokana na maoni kwamba mwenye kujiunga na umoja wa vijana asizidi miaka 30. Umri si hoja, wengi walisema. Kisha mkutano ulijadili kwa urefu hoja baada ya hoja mpaka Hazikutokea katika ajenda. Pia huhusu hoja ambazo hutolewa na wenye kuhudhuria mkutano. Ajenda ilipokwisha, mwenyekiti alifunga mkutano.
Vizuri sana. Kwa hivyo huu ulikuwa mkutano wa vijana, ulikuwa mkutano mkuu wa vijana. Na katika angalia pale vile mkutano unaendeleshwa, kuna wasilisho la mwenyekiti ndilo lilianza la kwanza, si ndio? Kisha kukaanza makaribisho, si walikaribishwa na mwenyekiti? Wakatoa udhuru wale ambao wale wanatoa udhuru ni kama uhudhurii ule mkutano, unapaswa kusema nini? Kuwa hutahudhuria, si ndio? Kwa hivyo unaweza kutuma mtu umwambie sitahudhuria kwa sababu labda mtoto wangu ni mgonjwa, sitahudhuria. Lakini kwa sababu huu ni wa vijana, labda unakosa kuhudhuria kwa sababu una mkutano mwingine. Unaelewa? Pia kuna maombi. Si kuna maombi ndio mkutano uanze? Kuna maombi. Kwa hivyo hapa pia kumbukumbu zinaidhinishwa hatua ya mwisho wa mkutano, zinaidhinishwa zikisomwa. Kumbukumbu kwanza fahamu kuwa ni mambo yaliyonakuliwa, mambo ambayo yanaandikwa, yananakiliwa wakati mkutano unaendelea. Mkutano ukiendelea kuna karani ambaye ananakili. Si unaona hivyo? Ule ambaye kwa Kiingereza unaita secretary ananakili. Mambo yote yanaendelea pale, yale mnazungumzia, nitakufunza kuandika kumbukumbu hapo baadaye. Kwa hivyo sasa mtakuwa wakati huo zinasomwa na huyo karani, hizo kumbukumbu mtasoma wakati huo zilikuwa za ule mkutano ambao ulipita. Unaona ule mkutano ulipita? Ndio sasa mtakuwa mnasoma wakati huo. Alafu muulizwe kama hivyo ndivyo mlikubaliana. Mkisema ndio, wanachama wangapi? Wawili. Wakubali, waseme tulijadiliana hivyo na ndivyo hivyo. Alafu waje wafanye nini? Kuna pale nani atatia sahihi? Mwenyekiti atatia sahihi na nani mwingine? Katibu. Si ni sawa? Huyu ambaye anaandika. Pia kuna umuhimu wa mwenyekiti kwenye mkutano. Kwanza kazi yake ni kuanzisha mkutano, kuongoza au kuelekeza mkutano vile unaenda. Pia anatia sahihi yake kwenye kumbukumbu za mkutano uliopita. Si nimekwambia kumbukumbu ni yale maelezo ya kuhusu ule mkutano yale mlijadiliana. Si ni sawa? Pia kazi yake pia ni kufunga mkutano. Naye katibu nimekwambia anaandika barua za kualika. Anaalika watu kwenye mkutano. Pia anatayarisha mahali pa mkutano. Anasajili wale waliohudhuria. Kusajili ni kuhakikisha kuwa amewaandika, si ndio? Wale si wewe una nambari ya usajili hapa shuleni? Na kazi yake pia katibu ni kunakili yaliyojadiliwa. Haya, twende katika